Siku zote anapanga kikosi kutokana na mtu ambaye anajituma mazoezini. Performance ya mchezaji ndio itamfanya mwalimu aweze mchezaji aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kuingilia majukumu ya mwalimu.
Baada ya mchezo huu mnafuata watani wenu Yanga. Mchezo utakuwa aina gani?
Huu mchezo mimi naona kama ganda la ndizi tunateleza. Tungeniuliza labda Kaizer Chiefs hapo ningeweza kukupa majibu magumu. Lakini tarehe 8 timu yenyewe kwanza haina chemistry. Si unaona wanacheza kama wajuani siku zote. Ushindi wakishinda leo, yani kama homa za vipindi. Kishinda leo, kesho sare, kesho kutwa sare, kesho kutwa wamepigwa. Siwezi kuongelea mechi nyepesi sana hiyo. Wao kwanza wanatuogopa. Wao wanatuogopa. Sisi yani kama mazoezi kama ulivyoona leo.
Wana kocha mpya bana.
Kocha mpya ndio kama hivyo amekuja kutengeneza timu. Anatengeneza kikosi yani. Bado ni kama hivyo kwambia Yanga muunganiko bado chemistry, wachezaji wanacheza hawajuani. Tofauti na Simba, kila mchezaji akigusa mpira anajua uende wapi. Mpira una njia zake, ndugu mwandishi.
Lakini mechi ya jana uliangalia ya Yanga ile?
Mpira wa jana nimeuangalia, yani walikuwa wanagongana tu, nguvu nyingi nini, akili hakuna, kama vile mpaka wanadhulumiwa goli Tanzania Prisons nini penalti ile, mpira gani sasa huo?
Wewe kwa unavyoona wewe, mwananchi atakufa goli ngapi tarehe 8?
Yaani wale wanakufa goli tatu tu, Selafa, tatu tu.
Hivi ukipewa dakika moja ya kumzungumzia Bernard Morrison, ni mchezaji wa aina gani kwako?
Ni mchezaji ambaye mwenye madhara sana. Yaani Morrison, yani siku zote Morrison ni mchezaji ambaye analazimisha vitu vitokee. Yule akishaingia kwenye boksi ni ana vitu vitatu: faulu, kadi, penalty. Analazimisha vitu vitokee. Ni mchezaji mwenye madhara makubwa sana. Kama uliangalia mechi ya Mwadui ile. Walikaa mwanzo tangu dakika ya kwanza. Mwalimu baada tunakwenda half time bila bila, akaona kwa sababu wanazuia, akamuingiza Morrison, Morrison akawafungua, hatimaye tukapata goli la ushindi. Na leo kama ulivyoona mpaka half time Kagera anaongoza, alivyoingia yeye kama kawaida akachangamsha mchezo. Morrison anavyocheza timu inakuwa ina kasi.
Nadhani unajua vizuri sana Yanga, si ndio? Hivi watoe wachezaji wawili pale wa Yanga afu waingize katika kikosi cha kwanza cha Simba, anatoka nani?
Hakuna, sijaona. Sema ungeniambia wachezaji wanaokaa benchi Simba wanaanza kikosi cha kwanza tena kapteni kabisa.
Kwa hiyo wa Yanga hawezi kuingia Simba.
Hakuna mchezaji. Si umeona mifano, Gadieli kaja pale kashindwa kumweka benchi Shabalala, kaja nani Ibrahim Ajibu ndo alikuwa anabeba nani Yanga mgongoni.
Unataka kuniambia
Wanamuita Mr. Assist yule Ajibu. Morrison alikuwa anabeba Yanga mgongoni.
unataka kuniambia Nchimbi aanzi kwenye nafasi ya Boko?
Nchimbi beki au forward, maana mwaka mzima anafunga goli moja. Wewe striker siku zote anazaliwa kwa ajili ya kufunga, ndugu mwandishi.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya tarehe 8?
Mimi nawaambia tu waje kwa wingi, waje kwa wingi tujaze uwanja kwa sababu ndugu zetu kwanza walikuwa washapotea. Simuona mechi yao jana kule uwanja wa Magepo walikuwa hawajiamini. Na mimi nimeshukuru jana wameshinda kwa sababu gani? Wangetunyima mapato, wasingeweza kuja, wangeogopa.
Hilo la kujaza uwanja hilo. Msemaji wenu wa Simba analalamika kwamba Simba mnashindwa kujaza uwanja, mna shida gani?
Uwanja sisi tunaujaza. Usimuona mechi za kimataifa zilizopita. Sasa
Mechi za ligi anasema kwamba mnakuja kwa kusuasua tofauti na mikoani, na sasa mashabiki wa Dar es Salaam. Kuna tatizo gani na Dar es Salaam na mikoani?
Sasa yani labda kwa mwezi huu ni sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, lakini na mechi kwa sababu zinakuwa inachezwa usiku, siku za kazi, watu wanakuwa mara nyingi wanakuwa na majukumu yao. Lakini Simba kujaza uwanja ni kawaida yetu.
Hivi kwa kujiamini hivi na Simba yako unaweza kuweka hata nyumba yani au mke wako kwenye game ya tarehe 8?
Ushabiki huo mimi sijafikia. Mimi ushabiki wangu ndo kama hivi. Mimi ushabiki
Tana na mvua, lakini leo tumehakikisha wali tumeula wima.
kweli.
Sasa una nini cha kusema kuelekea katika mchezo wa tarehe 8?
Nilishasema hapo nyuma nilishasema. Umeona? Mzalamu kasema kobwina umoto midevu yokokwa. Hao walikuwa hawajui kwamba wanapuliza moto huku midevu yao inaungua. Sasa hivi baadhi ya watu wanajua kwamba kweli midevu inaungua. Tumemuona yule msemaji wao mwingine yule wa GSM alikuwa anaongea anawaambia ubingwa bado atachukua. Tunashangaa bado anaendelea kuwadanganya wakati ndevu zao bado zinaungua. Kwa hiyo huyu sisi hatuna shida naye. Tarehe 8 ikifika tutamuua kabisa, mwache acheke leo. Hiyo tarehe 8 hiyo atalia huku mbavu zake zikiwa zinagarauka jalalani, kunguru wanatafuna.
Dakika mbili. Dakika mbili ya kuizungumzia milioni 40.
Milioni 40 ukikaa ile milioni 40 unaweza kuizungumzia kwa sababu hatujaiona, lakini kwa kuwa tunaijua mwenendo wa timu yao tunaamini kwamba ile milioni 40 kweli ilikuwa sahihi. Nilikaa mimi nilisema Yanga wamecheza mchezo Raundi ya kwanza walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini hii raundi ya pili ambayo timu zote ambazo zinajinusuru kushuka daraja hazikubali kupigwa tena na utopolo. Ina maana kama zilikuwa kule nyuma wanatoa bahasha ili mradi wawe unbeaten. Sasa hivi bahasha zile timu nyingine hazitaki kwa sababu nazo zinataka matokeo. Kwa hiyo wao walikuwa wanatuambia sie tunanunua, sijui tunafanyaje. Uweze timu kama hii inaweza kununua? Ndani ya dakika 5 mtu anapiga pasi 60. Unanunuaje? Unaangalia kabisa pasi zinakwenda, tunakwenda mbele, tunarudi nyuma, useme tunanunua. Wanaonunua ni wao. Ndio maana unawaona hata timu pinzani jana baadhi ya wachezaji wanakwambia walikuja kununua. Umeona eh? Kwa hiyo sisi hatununui, sisi huu ndo mpira wetu, na ili kuwathibitishia kuwa hatununui na wale klabu bingwa kule tulipofika kule ambapo tunatarajia tukacheze fainali.
Mzalamu vipi wakinunua mechi yenu nyinyi?
Mechi yetu watanunua wapi? Hamna mchezaji mwenye njaa. Wachezaji wote wanachukua mshahara wao vizuri. Tarehe 22 tu washapata miposho chungu mzima, na wakumbuke kila mechi wakishinda wanapewa milioni 20. Hiyo wanagawana tu. Ya asante bwana, mmeshinda kwa pointi 3, wanagewa milioni 20. Sasa ina maana huyo mchezaji gani anayotaka ananiwa yani atakuwa amejihatarishia maisha yake.
Hivi ni kweli kuelekea dabi ya Kariakoo ni mazoezi ya kumfuata Kaizer Chiefs?
Ni mazoezi. Mazoezi tumeanza leo. Mazoezi tumeanza leo. Kwanza pongezi kwa Jonas Mkude Nungunungu. Nungunungu leo amekionyesha kitu ambacho tulikuwa tunakitamani ambacho alikuwa nacho kitambo kile. Lakini toka alivyokuwa hapa katikati alikuwa hayupo kwenye timu, na alivyokuja kiwango chake kilikuwa na mashaka cha kupata nafasi ya kwanza. Lakini leo mpira aliopiga Nungunungu kahakikisha kuziba ile mianya yote, kufanya maki ya kutosha, kuhakikisha anapiga pasi nzuri, yeye ndo alikuwa anachezesha timu. Basi ndo hawa wachezaji ambao wanaamka. Ukimwangalia Wakili Msomi yeye leo kaamua kwamba kaingizwa, kaambiwa tunataka magoli tusawazishe. Kaingia kusawazisha. Baadhi ya mashabiki wanakuja wanamlaumu Boko. Hawa hawajui mpira. Hawa hawajui mpira. Ina maana si kila siku tumwite Boko Haramu tu na yeye hilo jina alipende. Leo amekuwa Boko Halali. Ina maana uwezi mtu ukawa ushapata matokeo na hawaji mbele. Yaani iwe tena baada ya kidonda msumari wa moto mshindilie kwenye kidonda. Tushapata matokeo. Akikosa basi. Si haya yalikuwa mazoezi tu, tumehakikisha tupate pointi 3, hatutaki tuwafunge nyingi, basi hiyo.
Mazoezi yalikuwa kuelekea mchezo gani?
Mazoezi kwa kupata ushindi hii leo na kuelekea hatua ya robo finali.
Mimi niseme asante moja kwa moja na kumshukuru mwingi wa rehma kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna rehma zinakuja, maana moja ya rehma ni furaha katika nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo hii ni rehma kubwa sana Mwenyezi Mungu ametuletea, hasa mashabiki wa Simba.
Bana, mmeenda hatua robo finali. Unadhani leo Simba iliwini sehemu gani? Kwa sababu kipindi cha kwanza Simba ilionekana ikistruggle sana kupata ushindi.
Simba imewini.